Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Upande huu ametuonyesha Biblia mbalimbali na za madhehebu mbalimbali. Sasa mimi nilipokuwa pale nasikiliza Daktari Ndacha, nimekuwa na wasiwasi. Hizi Biblia zote karibu 7 sijui 8, aina 7, kila madhehebu yana Biblia yake. Katika hizi Biblia hizi zote ipi ya Mungu?
Kutokana na mada aliyotoa Dr. Sule, kaonyesha reference ya kuonyesha kuna Biblia zenye vitabu mbalimbali, kwamba vipo 44, 66, 73, 88, 79, zote ni aina za Biblia. Mzangu anataka kujua kati ya hizi zote ambazo moja ilikusanya vitabu 44 au 73 au 66, je, ipi ya kweli kwako, ya Mungu kwako?
Naomba niweze kujibu swali kwa huyu ndugu wa Kiislamu ameuliza kwa kutaka kuelewa. Kwanza pale katika meza tulikuwa tunasoma Biblia Union Version kwa katika Kiswahili ambaye iko na vitabu 66, ambaye hizo vitabu ndizo vitabu zilizo na uvuvio wa Roho Mtakatifu, na kuna vitabu za historia ambazo zinaeleza historia tu ambazo zinaitwa Apocrypha. Unaona eh? Ambazo unapata katika ile Biblia ambaye Sule yako naye anaita Iprimanto. Kuna vitabu za historia tu zinaitwa Apocrypha, lakini vitabu vya Mungu ni vitabu 66 zimeandikwa na manabii 40, zaidi ya manabii 40. Hiyo ndiyo Biblia tunayoizungumzia hapo. Lakini kama unaongelea tafsiri, kuna tafsiri nyingi za Biblia. Sawa sawa sasa na vile ilivyo Qur'ani. Kwa mfano Qur'ani, kuna Qur'ani tafsiri ya dhehebu la Kihamadia ambaye ukisoma, hebu nisomee Qur'ani ya tafsiri ya Kihamadia 2:2 aliyoisoma Sule akasema dhalika ni kitabu.
2:2
Kwa hivyo nishakujibu swali yako ni hivyo. Sasa hizo nyingine Apocrypha hizo ni vitabu tu za historia tu.
Inasema hivi
Ndio.
katika Qur'ani 2:2
Anza basi, anza na Farisi alafu tafute Hamadia. Si ulikuwa umeisoma?
Inasema hivi katika 2:2, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi Qur'ani 2:2, hiki ni kitabu, Hiki ni kitabu.
Hiki ni kitabu. Haya, nisomea Hamadia 2:2.
Inasema, Hicho ni kitabu.
Inasemaje? Hapana.
Iko hapa ya cover ya green. Aya, nimeipata mwalimu.
2:2.
Inasema hivi katika 2:2, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi, mimi ni Allah nijuae sana.
Na hiyo ingine 2:2.
Hiki ni kitabu.
Na zote ni Qur'ani.
Zote ni Qur'ani.
Zinafanana?
Hazifanani.
Hiyo ndio taabu hiyo.
Hiyo ndio dhahabu. Lakini mimi sasa nimeshakujibu. Biblia iko na vitabu 66. Hiyo ndio Biblia ya Mungu tunaizungumzia.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك